Karibu kwenye makala maalumu inayohusu maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia iliyofanyika mkoani Katavi, iliyoandaliwa na shirika la haki za wanawake kwa kifupi HAWA, ikishirikiana kwa karibu na UNFPA pamoja na serikali ya mkoa wa Katavi.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha HAWA au Haki za Wanawake Foundation mkoani Katavi. Mkoa wetu wa Katavi kama ambavyo nimesema ni mkoa mpya, lakini unalo tatizo hasa kuhusu swala la mimba za utotoni. Kulingana na ripoti ya mwaka 2015-16, uchunguzi uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ilionyesha kwamba mkoa wetu mimba za utotoni tuko kwenye asilimia 45, kwa maana kwamba wasichana wa umri wa miaka 15 hadi 19 tayari utafiti ulionyesha tayari walikuwa wameshaanza kujishughulisha na mambo ya uzazi, wakati asilimia 33.3 wakiwa wameshazaa angalau mtoto hai mmoja. Lazima sisi kama mkoa tujiepushe na mimba za utotoni, na mimi nataka niwaahidi kwamba kama mkoa nikishirikiana pia na watendaji wote hapa mkoani tutatoa ushirikiano mkubwa kabisa ili tuweze kujua jinsi gani tunaweza tukapunguza mimba za utotoni katika mkoa wetu wa Katavi.
Baada ya kupata baraka kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Katavi, tulikwenda kuzungumza pia na viongozi wengine akiwepo mkuu wa wilaya ya Mpanda.
Mimi naitwa Lilian Charles Matinga, ni mkuu wa wilaya ya Mpanda ambayo yuko mkoa wa Katavi. Mimi kwanza niwashukuru sana sana hata kwa kuweka mkoa wa Katavi katika programu yenu ya Wanawake Live. Kwa kweli ni jambo ambalo limetupa hamasa na tumefurahi, tumefarijika. Nadhani mmesafiri, mmeona jinsi ambavyo umbali wa kutoka mlikotoka mpaka hapa mmefika na mmeona tatizo, mmeona changamoto tulizonazo, lakini pia mmetushauri nini kifanyike ili kuweza kuondoa, kupunguza au kuliondoa kabisa tatizo hili la mimba za utotoni. Sio hivyo tu, mmeamua kutoa elimu kwa kutumia rasilimali zenu mlizo nazo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa mnavyotumia ujuzi wenu, mnavyotumia elimu yenu, mnavyotumia muda wenu kuweza kutuelimisha ni jambo ambalo kwa kweli ni la msingi sana. Unapompa mtu elimu, umempa mwanga mkubwa kuliko hata kumpa fedha. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Wanawake Live kwa kuweka mkoa wa Katavi katika program, lakini kutufikia na kutupa elimu, lakini pia na kutuonyesha njia ni kipi kifanyike ili kuweza kuondoa hili tatizo au kulitokomeza kabisa. Katika mkoa wa Katavi kwa kweli swala la mimba za utotoni ni swala ambalo kidogo ni changamoto kubwa. Ni changamoto ambayo iko kwa asilimia 45 kwa takwimu ambazo tulisomewa. Baada ya kufuatilia tuliona kweli kuna mimba za utotoni. Tumekuwa tukiendelea kutoa elimu, na katika kuwashirikisha jamii, mimba za utotoni tumesema zinachangiwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna ndugu zetu wafugaji hawataki kupeleka watoto wa kike shuleni, kwa hiyo wanaozeshwa wakiwa bado wadogo na wanahitaji kusoma, yaani wanakatiza ndoto zao. Lakini jambo jingine, kuna jamii pia yenyewe inashiriki katika kukatiza watoto wa shule masomo kwa kuwapa ujauzito. Lakini pia watoto wenyewe, wasichana, mabinti wenyewe, nao wanaona mambo ya kupewa pewa visenti kwa ajili ya kujikimu ni swala linalowaburudisha, lakini kumbe madhara yake ni kupata ujauzito akiwa na umri mdogo. Katika kukabiliana na swala hili, kwanza tumeendelea kutoa elimu kwa wazazi katika mikutano yetu yote ya hadhara ambayo inafanyika kila kata, lakini kila kijiji tunapopata kufanya mikutano ya hadhara, tunawahubiria wazazi kutunza watoto wao na kuwaelea vyema mpaka waweze kutimiza ndoto zao za kumaliza masomo na kuwa kuwa na nafasi fulani katika utumishi. Lakini jambo jingine, tunashirikishana sana na mkuu wetu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya za Mlele na Tanganyika kuhakikisha kwamba wanafunzi wale ambao wanatakiwa wawe shuleni wanakuwa shuleni. Na jambo jingine ambalo tunalifanya ni kuhakikisha shule zetu zinatoa chakula shuleni ili isiwapelekee watoto kuwa na njaa wakaenda kujiingiza katika mambo ya kupewa chakula na watu ambao watawaletea madhara baadaye. Mapokeo kwa kweli ni mazuri, maana tunamuelimisha kwanza binti ajitambue kama yeye, lakini pia na kuwaeleza madhara ya wanayoyapata wakati ambapo watakuwa wajawazito au kujifungua wakiwa bado watoto. Kwa sababu ili umlee mtoto unatakiwa uwe umejipanga. Mtoto analelewa vizuri, apate chakula, apate mavazi, apate malazi, apate elimu. Sasa yeye kama ni mtoto anazaa mtoto itakuwaje? Kwa hiyo hilo tunalifanya sana, kuongea na mabinti zetu. Lakini wale ambao tunawakuta wana hatia za kuwapa ujauzito wanafunzi, kwa kweli tunawapeleka katika vyombo vya sheria. Nina imani tukiungana kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni. Kwa swala hili la mimba za utotoni, ninatoa wito kwa wanakatavi wenzangu, tukatae kuwa namba moja, itapendeza zaidi.
Na baadaye pia tuliweza kumtembelea mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda.
Mimi naitwa Michael Nziungu, ni mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda. Na kama mkurugenzi mimi ndo mtendaji mkuu wa halmashauri. Lakini ujio wenu nimeufurahia, nyewe watayarishaji wa kipindi hiki cha Wanawake Live. Nimeufurahia kwa sababu mnakuja kuungana na sisi katika kipindi hiki cha siku 16 za kupinga ukatili wa wanawake. Kubwa ambalo sisi tunashughulika nalo ni hili ambalo takwimu zinaonyesha kwamba sisi tuna takwimu zetu ziko juu sana za watoto wanaobeba mimba kabla ya muda wao wa kuwa na familia, mimba za utotoni. Ni kweli takwimu kwa Katavi zinaonyesha ni kubwa, lakini tunazo sababu mbalimbali, kwa sababu hizi takwimu pengine sio za hapa mjini. Takwimu hizi ni hivi vijiji vinavyotuzunguka. Hivi vijiji vinavyotuzunguka vinao watu mbalimbali wanaohama, wakiwepo pamoja na wafugaji. Kwa wanapohama kwenda kutafuta malisho mengine wanaacha watoto. Hata hawa wakulima wengine wa kuhama, wanapohama wanaenda sehemu nyingine, wanaenda kutafuta mashamba mengine, wanaacha watoto kwenye eneo la zamani. Sasa mazingira ya watoto wakati fulani yanakuwa magumu, wanadumbukia katika haya mambo ya mimba za utotoni. Lakini sisi kama sisi tunafanya nini? Sasa hivi kila mahali ambako wazazi wanaenda, tumeshaanzisha satellite schools, shule zile ambazo wanafunzi wanasoma lakini chini ya shule mama. Kwa hiyo wanasoma kule, lakini mitihani na nini wanatakiwa wafanyie ile shule, na fedha zao za serikali hii ya mheshimiwa zinakuja kupitia ile shule mama. Kwa hiyo badala ya wazazi pengine kuacha huku ambako walikuwa wanaacha, wanabaki tu hawana usimamizi mzuri. Siku hizi wazazi wanaenda pamoja na watoto wao na wanaendelea kusoma katika shule zetu hizo za satellite school. Kitu kingine tunachofanya kupitia idara yetu ya maendeleo ya jamii, wanazunguka sana. Hawa watu wetu wa maendeleo ya jamii wanazunguka kutoa elimu kwenye mikutano mbalimbali, kwenye vikao. Wanafunzi haki yake lazima asome, malize mchakato ule wa elimu. Kwa hiyo tunaelimisha wazazi, tunaelimisha wanafunzi kupitia mashuleni, angalau wawe aware na hiki kitu kwamba kinachofanyika si salama na wala sio kizuri, ili jamii yetu iendelee kujengeka vizuri. Kwa hiyo nawaomba mpite kwenye shule zangu, mpite maeneo yangu, muambie watu hizi mimba za utotoni, hata jinsi tunavyokerwa sisi na nyie kumbe mnakerwa hivi hivyo, na nadhani sisi tunakerwa zaidi kwa sababu ni watoto wetu wa huko. Waliopata mimba wanafunzi wapo katika shule zangu, na ndio hili tunapiga nalo kelele kila siku. Mwanaume aliyempa mtu mwanamke mimba, wale wazazi wa yule binti wanategemea aolewe naye. Kwa hiyo wakati fulani wanasema ukimsema akifungwa, alafu nani anakuoa? Wakati fulani iko hivyo. Lakini vile vile wote pengine kwa kushirikiana wanaficha ukweli. Kesi tulizo nyingi utasikia alikuja tu, alikuwa ananunua mahindi, alikuwa ananunua mpunga, ni nani? Lakini ukifuatilia unakuta ni mwanakijiji wa hapo hapo au ni mkazi wa mtaa huo. Ushirikiano, na ndio hili tunatoa wito kupitia hii wiki. Kupitia hii wiki ni vitu ambavyo lazima tuendelee kutoa elimu Kwamba mzazi unapoharibikiwa mtoto unatakiwa uunge serikali mkono ili tukomeshe hicho. Lakini sasa tukiendelea kuficha tunalea matatizo. Nina imani tukiungana kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni. Niwaombe Wanakatavi wote, Wanakatavi wenzangu, tukatae kuwa namba moja katika hili, na hilo itapendeza zaidi.
Na baadaye kuweza kuzungumza sasa na afisa maendeleo ya jamii ambaye yeye pamoja na idara yake waliweza kutupa ushirikiano mkubwa kabisa wa maandalizi ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo yaliandaliwa na Haki za Wanawake, UNFPA na serikali ya mkoa wa Katavi.
Kwa kweli katika kukabiliana na swala hili la mimba, kupunguza kiwango cha mimba za utotoni, kwanza katika sekta yangu tunachokifanya ni kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu kama mojawapo ya visababishi vya mimba za utotoni ni ya elimu ya malezi kwa jamii, kwamba wazazi au familia kwa ujumla sasa hivi wamejisahau katika kuwa karibu na watoto au kuwa karibu na familia zao. Lakini pia tunajaribu sasa kuonyesha kwamba kwa hapa tulipo kuna mambo mengi ambayo yanasababisha kiwango hiki kuwa cha juu. Mkoa wetu sasa unafunguka kwa maana ya miundombinu, zinapokuja barabara zinajengwa, manake watu wanaingia katika pande zote za mkoa. Kwa hiyo watu wanaingia. Kwa hiyo haya mabadiliko yanayotokea ndani ya mkoa tunaijulisha pia jamii kwamba ielewe na isije ikawa ni changamoto ambayo sasa inakuwa ni athari kwa upande mmoja, lakini yale mabadiliko yanayotokea yawe ni fursa kimaendeleo. Kwa hiyo Wanawake Live wana mchango mkubwa katika kipindi hiki cha kuhamasisha jamii tofauti na sisi tunaokuwepo huku kila siku. Kwa hiyo na wao wanapokuja, jamii kwanza inashtuka kwamba kuna nini, hawa ni kina nani, wamekuja huku kwa ajili gani? Kwa hiyo hata ile message au ule ujumbe ambao wanaotoa kwa jamii pia unakuwa na nguvu katika kuhakikisha kwamba jamii inaupokea na inaufanyia kazi na hatimaye tunaona matokeo. Naungana na Wanawake Live katika kutokomeza mimba za utotoni. Kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni. Katavi tukatae kuwa namba moja, itapendeza zaidi.
Shughuli yetu ya kwanza katika kuwafikia makundi mbalimbali, tulianza na wazazi ambao walikuwa pamoja na walezi. Walezi sambamba na viongozi mbalimbali katika jamii, wazee wa mila, waganga wa kienyeji, wazee wa dini, viongozi wa dini, vijana pamoja na wadau mbalimbali ambao kwa pamoja tulikuwa tunaangalia chanzo cha tatizo hili kubwa ambalo limepelekea mkoa wa Katavi kuwa namba 1 kuongoza kwenye tatizo la mimba za utotoni ni nini, madhara yake ni yapi, na ni nini mkakati, maazimio tutakayofanya ili tuweze kuondoa tatizo hili kwa pamoja. Kumbuka kauli mbiu yetu ilikuwa kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni.
Mimi binafsi kwanza nianze kwa kuwashukuru ninyi nyote mliofika hapa kwa ajili ya kuona umuhimu wa kuwa na wa kukabiliana na tatizo zima la mimba za utotoni, kwa sababu mtoto anapopata mimba utotoni madhara yake ni makubwa, kwamba kuna uwezekano akafa kabla ya kujifungua, lakini bado hata system ya maisha itakuwa imeharibika. Kama alikuwa na mwanafunzi bado hata masomo atakuwa amekatisha. Kwa hiyo mimi nitoe wito sasa kwamba wote tuwe wasikivu na wasikilizaji, na ujumbe tutakaoupata basi ndio iwe chachu kwa wengi ambao hawajahudhuria kwenye kikao hiki.
Mimba za utotoni zipo kwa sababu wanaanza tendo la ngono wakingali watoto. Hilo ni jibu lake kwa kifupi. Sasa kwa kuendeleza basi, hapa duniani kuna sheria na haki. Duniani kuna sheria na haki. Sasa tukija kwenye haki, mtoto wa kike kabla hajavunja ungo habebi mimba. Sasa katika kule kuvunja ungo inategemea, kuna wengine wanavunja ungo na miaka 11, kuna wengine wanavunja ungo na miaka 15. Uongo? Tunalielewa hilo? Aha, sasa anapokuwa amevunja ungo ndio anapobebea mimba mtoto wa kike. Ila sheria inamuita kwamba miaka 18 bado ni mtoto. Ila haki inamlinda abebe mimba kwa sababu kishavunja ungo. Sasa hapo tunataka tulitatue hili, tunatatua kisheria au kihaki? Kama ni kihaki, ni haki yake mtoto wa kike kishavunja ungo abebe mimba. Sana yajua yale mambo. Tufanyeje? Ndio tukae tujadiliane hapa. Tusipeleke, tusichanganye haki na sheria, tutajichanganya. Lazima tujue sheria inasema nini na haki inasema nini.
Kwa sababu mtoto ni wetu, tumemzaa sisi wenyewe, tunaye pale nyumbani.
Sasa ili kudhibiti, inatakiwa tuanze kuwaweka watoto chini, tutafute muda kama wazee, tunamweka mtoto chini, tunampa mikakati na elimu ya madhara ya mimba za utotoni, kwa sababu hili tendo kama alivyoongea mzee mwenzetu hapa, kweli haya matendo yanafanyika kwa watoto, akishafanya kweli anapata kufuatana na uvunjaji wa ungo, lakini sisi kuwadhibiti inatakiwa tuwape elimu hao watoto wajue madhara ya mimba za utotoni.
Lakini mara inapotokea kwamba tumepigwa chenga, serikali nayo itusaidie. Mara nyingi tunasikia shule fulani watoto kadhaa wamepata mimba. Ina maana waliowapa mimba hawajulikani? Na kama wanajulikana wamechukuliwa hatua gani? Hatujawahi kusikia hata siku moja kwamba mwanafunzi alipewa mimba na mtoto wa fulani, mtoto wa fulani kapata adhabu hii. Ina maana kesi huwa zinaishia wapi?
Sisi ndio tunaoishi nyumbani, sisi ndio tunaoishi Kakese, na sisi ndio kina mama wa Kakese, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa tunahitaji kusikia kutoka kwenu, kwa sababu mazingira mnayajua nyie, sababu zinazopelekea hayo mnazifahamu. Kwa hiyo tunahitaji mawazo yenu kwamba nini kifanyike. Hii ndiyo nafasi ya kuweza kuelezea kwamba ni namna gani ambavyo, ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya mambo ya namna hiyo yaweze kukoma. Kwa hiyo tunahitaji sauti zenu wote. Yaani tunatamani kila mtu, kila mmoja wetu hapa aweze kuongea juu ya hili, tupaze sauti zetu. Kakese yote ielewe kwamba hiki kitu sio kizuri.
Jina naitwa Maria Charles Kapani, nilikuwa mwenyekiti wa baraza la kata Kakese. Changamoto zilizopo kwenye kata hii, mimba za utotoni zinashamili kwa sababu watoto tunaowawezesha ni watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 12, 13. Ndo ndoa zilizo nyingi kwa hapa Kakese. Na shida kubwa kama alivyosema mama mmoja kwamba ukisema wewe mama mtoto wangu bado mdogo, unaambiwa chapa labda uondoke. Unaona? Sasa wanawake walio wengi tunaogopa kusema kwamba niachika kwa sababu ya holo nimemkatalia kuolewa, basi tu aendage. Unaona, tunakuwa ni wanyonge. Kwa kuwa mmeshakuja nyinyi wataalamu kwa hapa, tunaomba mtusaidie kwa hilo. Kwa hiyo watoto kuolewa bado wana umri wa miaka 12 au 13, kwa kweli lile likivaliwa njuga kwa kata ya Kakese na zile mimba zitapungua. Kakese safi.
Nimesimama hapa kwa kundi la wanawake. Sababu za mimba za utotoni. Sisi kama wanawake wa kijiji cha Mbugani tumeona wazazi wa kike hawana maamuzi kwa watoto wao. Nikisema hawana maamuzi kwa watoto wao, ina maana kuna mfumo dume ambao wanawake wanakuwa chini ya wanaume. Yaani wanakosa kuwa na maamuzi au wanakosa kuwa na sauti. Baba anapokuwa ameamua swala, basi linapita hivyo hivyo. Jambo la pili, tumeona wazazi hawana elimu na ukosefu wa elimu kwa wazazi. Wazazi wanakubali kuozesha watoto kwa kupokea mahali watoto wakiwa bado na umri mdogo chini ya miaka 18 kuolewa. Yaani mzazi wa kike anapokataa mtoto wake asiolewe akiwa na umri mdogo, mzazi wa kiume anachukua fimbo anaanza kumpiga yule mama. Hilo linatokea na linafanyika katika kijiji hiki, kwamba mwanamke anakosa sauti na anakosa uwezo wa kusema chochote, anabaki anatii. Jambo jingine ambalo tumeligundua sisi kama wanawake ni umaskini. Umaskini huu tumeugunduaje? Mama anapobaki mjane anakuwa hana elimu. Tunarudi pale mwanzo, elimu kwa wanawake. Anakuwa hana elimu, anamwona yule mtoto wa kike ndio kitega uchumi cha kumuingizia kipato kwenye familia. Sasa hususan wewe mama wa kike unamtuma mtoto akatafute hela ya mboga, anaitafuta wapi na ataipata wapi? Hiyo nayo imechangia mimba za nini? Za utotoni.
Kwa hiyo mtu akinipea mimba mtoto wangu naona anarudisha nyuma mimi, sababu niko katika hali ya kuhangaika. Kwa hiyo watu wakipatikana inatakiwa watupwe ndani moja kwa moja. Mimi ndo hayo.
Mimi nafikiri hapo tutakomesha mimba za utotoni, kwa sababu hapa tuko wachache. Sawa, tutaenda kwa mabalozi huko nje, lakini haitatosha zaidi. Inabidi serikali itumie vitongoji kuitisha mikutano yoyote ya kuelekezwa na serikali. Nafikiri tutakomesha mimba za utotoni.
Kwa hiyo mimi ninawakilisha kundi la viongozi wa dini baada ya kuchakata na mchakato huu kwamba kwa nini mimba za utoto zinatokea. Zinatokea kwa sababu wazazi kuwa na tamaa za mali. Hili limewapelekea kwamba tayari watoto wetu waweze kupata mimba, kwa sababu tayari mzazi anafikia kuwa na tamaa kabla ya kufikia mtoto kuwa na umri wake. Hiyo ni sababu moja muhimu sana.
Mimi ni kiongozi wa kikundi cha waganga wa jadi. Sababu za mimba za utotoni. Sababu za mimba za utotoni, kwanza moja ni tamaa, tamaa ya wazazi.
Mimi nimesimama hapa nawakilisha serikali ya kijiji cha Mbugani, wenye viti wote pamoja na wajumbe wa serikali. Nafikiri tunakuja nini cha kufanya? Sheria kali ndogo ndogo ziundwe za serikali za vijiji na kata kiujumla. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba sheria zile ziundwe kupitia kata na vijiji kwa ujumla. Kwa hiyo zile sheria sasa zitasimamia kwa yale makundi ya watoto wa kike ambao inapelekea kupata mimba za utotoni.
Kwa hiyo wote kwa pamoja tusaidiane kutokomeza mimba za utotoni. Tuwe juu kwa sifa ya kuonekana kwamba siku moja Kakese mimba za utotoni hazipo.
Baada ya kumaliza zoezi la kukaa na wazazi walezi, tulifanikiwa kukaa na wahusika wakuu ambao wao ndio wamekuwa waathirika, victims, wanafunzi wa shule za sekondari pamoja na shule za msingi. Lengo bado ni lile lile ya kwamba kwa pamoja tunaweza kutokomeza tatizo hili la mimba za utotoni. Kwa hiyo tulikwenda katika shule ya sekondari ya Mpanda Girls ambako walikuwepo wanafunzi kutoka Mwangaza Secondary School pamoja na Mpanda Girls.
Kwa majina yangu naitwa Nyabise Muyengi Sabas, ni mkuu wa shule ya wasichana Mpanda. Kwa kifupi, shule yetu tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Wakati mimi ninakuja hapa mwaka 2008, tatizo la mimba lilikuwa kubwa sana. Lakini kadiri ambavyo tumeenda, mimba zimeenda zinapungua kwa asilimia kubwa. Lakini pia nianze kwa kusema kwamba kwa sasa hivi mimba zote tunazo wakuta wanafunzi wanazo hazipatikani shuleni, zinapatikana majumbani kwao wanapokuwa wameenda likizo. Kwa hiyo tuna utaratibu, wanaporudi wakikaa kama mwezi mmoja tunawapima mimba. Kwa hiyo tukiwapima mimba, tunawapima kwanza hatua ya awali, tukiwasuspect, tunaowasuspect tunawapeleka hospitali kubwa kwenye ultrasound. Kwa hiyo ile inatuonyesha mimba ina umri gani. Kwa hiyo tukirudi nyuma tunagundua kwamba zile mimba zote zinazopatikana sio za ndani ya shule, zinapatikana kutoka kwa wazazi. Lakini pia kilichotusaidia sana kupunguza hizi mimba za utotoni, sisi tuna taratibu zetu. Cha kwanza tunawapima mara kwa mara, kwa temu tunawapima mara mbili, kwa hiyo kwa mwaka tunawapima mara 4. Lakini kitu kingine tumejitahidi kuwaletea wataalamu wa afya kuwaelimisha kuhusu madhara ya mimba za utotoni na namna gani wafanye. Lakini pia jambo lingine tumeimarisha swala la nidhamu. Tumeweka utaratibu, tulianza kwa kujitolea kwamba tuligundua kwamba wakati mwingine wanapata mimba wanapokuwa wanasafiri kwenda kwao na wanaporudi kutoka likizo. Kwa hiyo ambacho tulikifanya, tukafanya kama majaribio, wanapoenda nyumbani tunawasindikiza, walimu wanawasindikiza mpaka last destination. Kwa hiyo wakifika pale tunakuwa tumewataarifu wazazi, wanakuja kuwapokea watoto wao. Lakini pia wakati wa kurudi tunawaendea, tunawataarifu wazazi shule inafunguliwa siku fulani, wanajiorganize, tunaenda kuwarudisha.
Kwanza kabisa, sababu za mimba za utotoni ni umbali kutoka nyumbani hadi shuleni. Kwa mfano, unakuta mwanafunzi anasoma shule, anaishi katika kijiji, lakini hicho kijiji hakina shule. Shule inapatikana labda kilomita 15 hadi 20 ndipo atakapopata Vishawishi vingi. Anaweza akagombana na mtu ambaye akamsababishia matatizo kwa kumbaka labda au kwa kumshawishi kufanya tendo la ndoa kabla ya nini, kabla ya wakati. Hiyo nayo ni sababu ambayo inapelekea mimba za utotoni.
Sisi kama vijana tunakosa kujitambua kwamba mimi ni nani na nina malengo gani baadaye na ninatakiwa nifanye nini katika jamii yangu. Katika kukua kwetu tunaamini kwamba nilizaliwa ili kubadilisha mazingira fulani. I was born for a reason. Lakini watu tunakosa kujitambua, kukitambua hicho kitu kwamba nina kitu ndani yangu ambacho nimezaliwa nacho au nitapata katika stage au katika mazingira fulani ambacho natakiwa hicho kitu nikitumie katika kubadilisha jamii ambayo inanizunguka. Lakini kwa kuto kujitambua, mtu anasahau lengo lake, anasahau mwelekeo wake, anajiingiza katika vitu ambavyo ni unnecessary, vitu ambavyo havina umuhimu kwa kipindi kile, ambavyo vinampelekea akajiinvolve katika matendo ambayo sio sahihi, na yanampelekea nini? Anampelekea kupata mimba za utotoni.
Alafu swala la nne nasema kwa nini kifanyike ili kutokomeza mimba za utotoni? Swala la kwanza ni kutolewa kwa elimu za kijinsia. Kwa elimu za kijinsia zinapotolewa katika jamii zetu, kwa jamii zetu kila mtu akaa aware kuwa nikifanya hiki hiki kitatokea, nikifanya hiki nitapata madhara haya, kuwa hakuna mtu ambaye ataweza kujiingiza katika mila. Na hapa katika hii elimu pia inaweza katolewa katika upande wa kidini, katika misikiti yetu, katika makanisa yetu, wale wanapotuhimiza kuwa ukifanya hiki unapelekea hiki, kwa hiki ni hiki ni hili ni ovu. Kwa watu pale kila mtu atakuwa na hofu ya Mungu, hakuna ambaye nini atakuwa na mimba.
Na baada ya hapo tulikwenda katika shule za msingi ambako wanafunzi kutoka shule 5 tofauti waliweza kukusanyika pamoja na kujadiliana kuhusiana na tatizo hili la mimba za utotoni, madhara yake na namna ambavyo kwa pamoja, kama kauli mbiu ambavyo inasema, kwa pamoja tunaweza kushirikiana kutokomeza mimba za utotoni.
Madhara ya mimba za utotoni: kukatisha masomo ya mwanafunzi anapokuwa shuleni, kwa hiyo anakatisha ndoto zake za baadaye.
Mtoto akiwa mdogo anaweza kupata kifo kwa sababu ya kutoka damu nyingi mwilini, na nyingine inaweza kupoteza kizazi. Kwa mtoto anaweza kufariki na anaweza kuwa hazai tena.
Kukataa vishawishi ambavyo watapewa na mtu, na mbili, wajihadhari kwenda katika kumbi za starehe na kudanganywa labda chips na vitu vingine. Wajihadhari kuhusu hayo mambo.
Kwa jina naitwa Jennifer Jumanne, natokea shule ya msingi Uhuru. Sababu zinazopelekea kupata mimba, namba 1, vishawishi wanavyokutana navyo wanafunzi wakiwa njiani au shuleni. Namba 2, kutembea umbali mrefu kutoka nyumbani hadi shuleni. Namba 3, unyanyasaji wa kijinsia, mfano kubakwa.
Sababu ya nne, umaskini. Najikuta uko maskini na mzazi mwenyewe anakutuma ufanye matendo mabaya. Sababu ya tano, mila potofu.
Kwa majina naitwa Jennifer Malimba, natokea shule ya msingi Katavi, darasa la 6. Tumejadili kuhusu watoto kupata mimba za utotoni. Sababu ya kwanza, wazazi kutowapa malezi bora. Sababu ya pili, kukubali lifti kwa watu wasiojulikana. Sababu ya tatu, kutamani maisha mtaani. Sababu ya nne, kujiunga na makundi mabaya. Sababu ya tano, mazingira kuwa magumu. Sababu ya sita, kuwa na mabadiliko ya kimwili. Sababu ya saba, tamaa ya kupata fedha. Sababu ya nane, umbali kati ya nyumbani mpaka shuleni.
Ninyi ndio wadau, mnakwenda kufanya nini? Kuwaelimisha. Ndio maana nataja shule moja moja, usije ukajisahau kwamba tulikuwa Mwangaza. Sema mimi nimetumwa kwenda kuwaelimisha wenzangu kukataa Mimba za utotoni. Basi kwa heshima na taadhima, nipende kuwashukuru Hawa Organization kwa ujio wenu. Tumefurahi sana na tumepata mengi. Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashahidi kuona kwamba hawa wanafunzi wanaelewa wanachokifanya. Maana wameongea hapa, wametoa sababu, wameongea madhara. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmewasikiliza. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba ujumbe wangu, hawa wanafunzi yale walioyapata hapa watakwenda kuwaelimisha wenzao. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni.
Kikutana na changamoto zozote zile ambazo mmezieleza, sababu ambazo zinapelekea mnapata ujauzito mkiwa bado mna umri mdogo, njooni mtoe taarifa, sisi tuweze kuzishughulikia haraka ili kuweza kukulinda wewe ufikie malengo yako. Tumeelewana watoto wazuri? Ndio. Asanteni sana.
Kuwa namba moja itapendeza. Asanteni sana.
Kukatiza malengo makusudi, jichunge kijana, simama, paza sauti, mtoto asibaki nyuma, hayapinga mimba za utotoni.
Haki za Wanawake hawa tukiendelea kushirikiana na serikali ya mkoa wa Katavi sambamba na wadau wetu wakubwa kabisa UNFPA, bado tuliendelea kufikia makundi mengine. Kundi lingine muhimu kubwa kabisa katika kuhakikisha tatizo hili la mimba za utotoni tunaliondoa katika si tu mkoa wa Katavi lakini Tanzania nzima ni kundi la vijana wa bodaboda. Hawa tuliweza kukutana nao na kujadiliana matatizo makubwa ya mimba za utotoni, nini visababishi, madhara yake ni yapi, lakini tunafanya maazimio gani ili tuweze kuondoa tatizo hili katika mkoa huu wa Katavi.
Leo tunataka tujadili zaidi suala la kutokomeza mimba za utotoni ambazo Katavi tunaongoza pia. Sasa kwenye hili zoezi tutaenda kukaa kwenye makundi. Kwenye makundi huko tutazungumzia sababu au chanzo cha mimba za utotoni ni nini. Lakini pili tutazungumzia madhara yanayotokana na mimba za utotoni kwa wale wanaoyapata, na sisi vijana pia tunaathirika kwa namna moja au nyingine. Lakini tatu, sisi tutasema sisi kama bodaboda tutafanya nini kutokomeza mimba za utotoni Katavi.
Amesema hivi, taja sababu za mimba za utotoni.
Taja sababu za mimba za utotoni. Sababu ambazo zinasababisha kupelekea mimba za utotoni nini?
Sababu ambayo inasababisha.
Kama tulivyosikia tangu awali, mwanamke unaweza ukambeba kwenye labda kwenye pikipiki au kwenye bajaji, alafu tupige hesabu toka asubuhi hajala chochote kile, maji hajanywa wala chakula chochote hajanywa cha mchana. Mara ukuta muogo, dada ukampa muogo, ukuta muo ukampa muo, umeona? Lakini pale tena umemshawishi mtoto wa kike kwamba ashawishike kuwa na wewe kimapenzi.
Kinachosababisha mpaka mimi kusimama ni pale anaponiomba lifti. Anaponiomba lifti, na maana anapombeba lazima nitakuwa na matamanio ya kwanza kumuongelesha habari fulani za mapenzi.
La pili, watoto wa kike sasa hivi asilimia kubwa marafiki zao ni watu wakubwa kubwa, ni mama wanaoendelea na shughuli mbalimbali. Sasa kuna vitu ambavyo wanakuwa wanashawishika kupitia wale wamama ambao ni marafiki zao.
Kwamba makundi yanasababisha kuongezeka kwa nini? Kwa mimba za utotoni.
Mimi kama bodaboda nitakuwa mdau mkubwa wa kutokomeza mimba za utotoni chini ya umri wa miaka 18 mkoa wa Katavi.
Sisi bodaboda ndo chanzo cha mimba za utotoni. Kuanzia sasa tuseme mimba za utotoni basi.
Bodaboda tusiwe chanzo cha mimba za utotoni.
Haki za Wanawake, serikali ya mkoa wa Katavi, UNFPA pamoja na wadau wote tuliweza kuendelea katika mkakati huu wa kuweza kuondoa tatizo la mimba za utotoni. Wadau muhimu kabisa ambao kwa hakika waliweza kuwa chachu ni jeshi la polisi, ambao kupitia dawati la jinsia tulikuwa sambamba ili kuhakikisha kwamba ni hatua zipi zitachukuliwa endapo watu watakapokuwa wamepata hii elimu na wataendelea na vitendo vya namna hii. Kwa hiyo tulipozungumza na vijana wa bodaboda tulikuwa na OCD ambaye sasa yeye aliweza kutoa nasaha zake kuhusiana na namna gani tunaweza kwa pamoja kushirikiana ili kuweza kuondoa tatizo hili la mimba za utotoni.
Mimi nitapambana na mimba za utotoni. Mimi nitatoa taarifa za kiuhalifu kuhusu mimba za utotoni. Bodaboda, namlelea mtoto wangu, nataka mtoto wangu afike mwisho mzuri. Nafikiri mimba za utotoni hazitakuwepo kabisa.
Juhudi za kuhakikisha tunaiondoa Katavi katika namba 1 na kuondoa tatizo la mimba za utotoni mkoani Katavi zinahitaji wadau wengi, zinahitaji wadau mbalimbali. Moja kati ya wadau hao ni kituo cha Getsemani. Kituo hiki kimekuwa ni kituo cha kulelea watoto wenye mazingira magumu, watoto yatima, na ni kituo ambacho kiko katika hali mbaya. Licha ya kwamba kituo hiki kimekuwa kinawalelea hawa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu, lakini kimekuwa ni msaada mkubwa, kwani pale baada ya watoto wanapokutwa wakiwa katika hatari ya kuingizwa kwenye mimba za utotoni au wakiwa kwenye hatari ya kuozeshwa, kuolewa, huwa wanachukuliwa na dawati la jinsia na kupelekwa kuhifadhiwa katika kituo hiki, ili wakati taratibu za kisheria zinapoendelea baina ya wazazi waliokuwa wanataka kumwozesha mtoto na ndugu jamaa wa kwenye jamii hii, wanapokuwa wanachukuliwa hatua hizi za kisheria, mtoto anakuwa katika sehemu salama kabisa, ambapo ni katika kituo hiki cha Getsemani ambacho kiko katika wilaya hii ya Mpanda.
Katika nafasi hiyo tumekuwa tukiwasaidia watoto hao wale wanaoletwa ustawi wa jamii, wamekuwa wanawachukua wanawapata mahali walikowapata, wanaposhughulikia kesi za hao watoto, wamekuwa wanawaleta katika hiki kituo wanapoendelea kushughulikia maafisa hao katika kesi hizo za watoto za mimba za utotoni au kuozeshwa mapema, wanawaleta kwanza kwa hifadhi ya muda. Kuna watoto wamehifadhiwa hapa wakiendelea kushughulikiwa kwa muda wa miezi 6, wengine miezi 3, hivyo hivyo. Kisha kesi zao kumalizika, wamekuwa wanakuja kuwachukua maafisa wale wa maendeleo wa ustawi wa jamii, wanawarudisha katika familia zao. Hiyo ndio changamoto ambayo tumekuwa tunashirikiana na maafisa ustawi wa jamii katika halmashauri zetu na mkoa mzima wa Katavi, mkizingatia kwamba katika mkoa mzima wa Katavi hakuna kituo kingine isipokuwa ni Getsemani tu ndio kituo pekee kinachohudumia watoto hao.
Hii ndiyo shule yetu, yani chekechea ya watoto wetu ambao tunawalea katika kituo chetu cha Getsemani. Kabla hawajaingia shule ya msingi, basi wanasoma katika chekechea yetu hii ambayo imejengwa kwa makusudio ya kuwasaidia watoto hawa wanapotoka hapa watoke wakiwa wanajua kusoma na kuandika kuingia shule ya msingi.
Kupitia siku hii ya kupinga au kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia na kutokomeza mimba za utotoni, ningeiomba serikali na watu wengine wote ambao wangependa kuwa na mapenzi mema watuwezeshe kutatua changamoto kubwa tulionayo ya mabweni, kwa sababu huduma yetu ni kubwa sana na tunahitaji iweze kuwafikia walengwa kwa ukamilifu ulio sawa, na vile vile pia bila kusahau swala la usafiri, kwa sababu ndio unaweza kutuwezesha kuwafikia wahitaji tunapokwenda kujiridhisha kuona mazingira wanayotoka na kuwapa nafasi ya kuendelea kuwepo kupata huduma au kuwa chini ya uangalizi wa kituo chetu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Jambo lingine ni pia swala la mwanga. Swala la mwanga ni changamoto kubwa kwa sababu tusola tulitona ni tule tudogo tudogo twa wati 15, 20. Tunapo support tu kujaribu kuonyesha kama kijinga cha moto cha jikoni, kuonyesha mahali wanapoweza kulala watoto au walezi wao na kuangalia jambo madogo madogo ambayo yanawezekana. Kutokana na ukosefu wa umeme huo, tunashindwa pia kupata support katika vituo vya television ili tuweze kuona watoto wetu waweze kuona na wenyewe matukio mbalimbali ya duniani. Kwa hiyo ni changamoto nyingine kubwa inayokuwepo, pamoja na nyingine nyingi zilizopo ndogo ndogo, lakini nitangulize hizo. Pia tuna ukarabati wa majengo. Toka mwaka huo Kutokana na hali duni ya kiuchumi na mzigo mkubwa tulionao wa malezi ya watoto, na kutokana kwamba support yenyewe imekuwa ikiwa ni ndogo ndogo kutokana na safari tulikoanzia mwaka 1993 kufikia mpaka sasa ni safari ndefu. Kwa hiyo majengo yaliyotangulia yote yamezeeka, yamekwisha, yamekuwa ni magofu magofu, na bado mzigo huu wa kulea hawa watoto umezidi kuwa mkubwa sana kulinganisha na hali ya uchumi tulionao sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali kupitia siku ya leo tuweze kupata uwezeshaji wa kukarabati majengo hayo pamoja na hayo mabweni ambayo yanahitajika kwa karibu sana kwa haraka.
Mabafu haya ni ya watoto wa kike ambao tunawalea hapa. Kwa hiyo bafu hizi kulingana na maisha yetu, na tuna watoto wengi, unaona bafu hizi tumejaribu angalau kidogo kutengeneza, na hata uwezekano sasa hata wa kupata nani nyingine bado. Kwa hiyo tunatumia majani ili watoto waweze kuishi na wenyewe waweze kujisikia vizuri. Kwa hiyo kulingana na nani hii, kweli kama serikali na wadau mbalimbali kuona hali hii, tutaomba kweli msaada kupata nguvu, ili siku ya siku watoto pamoja ni wa mazingira, ni watoto yatima, na wenyewe waweze kupata mabafu mazuri, waweze kupata nyumba nzuri na waweze kuishi vizuri, kwa sababu kweli tunawasaidia, lakini bado tunaona ni mazingira mazuri, tunawalea katika mazingira duni, lakini tunatamani kusaidia zaidi watoto wengi, lakini bado mazingira yetu ni duni sana.
Hamasisha baba yangu kumaliza unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto nchini kwetu hapa Tanzania. Hapa Tanzania, Tanzania ya viwanda, wanawake ni msingi. Tanzania ya viwanda, wanawake ni msingi. Mabadiliko ya kiuchumi, wanawake ni msingi. Mabadiliko ya kiuchumi, wanawake ni msingi. Hamasisha baba yangu kumaliza unyanyasaji wa kijinsia hapa Tanzania.
Mtazamaji, baada ya kuweza kukutana na hayo makundi yote muhimu pamoja na hicho kituo ambacho ni msaada mkubwa katika kuondoa tatizo hili la mimba za utotoni mkoani Katavi, tukaweza kuja kwa pamoja kwa maana ya kufanya maadhimio siku ya tarehe 2 mwezi wa 12 ambapo tulikutana katika viwanja vya Kashaulili, mgeni rasmi akiwa mkuu wa wilaya ya Mpanda, na kuweza sasa kuazimia kwa pamoja ya kwamba sasa tunazindua kampeni kabambe ya kuliondoa tatizo la mimba za utotoni mkoani Katavi. Kauli mbiu yetu ikiwa ni kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni. Kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni. Katavi tukatae kuwa namba moja, itapendeza zaidi.
Kijana simama, paza sauti, mtoto asibaki nyuma. Haya pinga mimba za utotoni, nawe pinga, nami napinga mimba za utotoni.
Katavi oye! Wengine wamekasirika. Mmekasirika nini na mmekuja kupewa elimu ya bure? Kuna mtu amedaiwa ada hapa? Haya, sasa tuseme kwa nguvu zote na furaha zote, Katavi oye! Mpanda oye! Wanafunzi oye! Wazazi oye! Viongozi oye! Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na ndugu zangu wote mlioko meza kuu, wadau wote mliopo mahali hapa, Wapendwa sana wanafunzi wetu wa Mpanda Girls na watoto ambao wamefika hapa pia, madereva wetu, wanahabari wetu na kila mmoja aliyepo mahali hapa. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee, fursa aliyotupa uzima na uhai tuweze kuja kusikiliza jambo hili jema ambalo ndugu zetu wa Hawa Foundation wametuletea, haki za wanawake, ikiongozwa na ndugu yetu mpendwa Joyce Kiria. Wamefunga safari pamoja na timu yake kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, sio kwa sababu hawakuona mkoa mwingine wa kwenda, lakini kwa sababu kuna tatizo ambalo limepelekea wao kufika mahali hapa. Na kama walivyoongea, tatizo la mimba za utotoni katika mkoa wa Katavi ni 45%. Ni tatizo zito, ni tatizo kubwa. Nikushukuru kwa namna ya kipekee mkurugenzi wa Hawa Foundation kwa ajili ya kuchagua mkoa wa Katavi kwa kuliona lile tatizo. Lakini nishukuru zaidi namna ambavyo mmeorganize jambo hili likapendeza, likaweza kufikia mahali pake ambapo watu wameelewa. Makundi ambayo umeongea nao ni makundi sahihi kabisa. Kwanza umeongea na wazazi, viongozi katika vijiji mbalimbali, lakini umekuja pia ukaongea na wanafunzi, ukachagua Mpanda Girls ambao nina uhakika kwamba wako wengi sana, wao wako 980 na kitu. Lakini pia ukachagua kundi jingine ambalo ni kundi zito kabisa la bodaboda. Na kipekee katika watumishi ukaamua pamoja na watu wa maendeleo ya jamii na manispaa ya Mpanda, lakini ukashirikisha jeshi la polisi mkoa na wilaya. Kwa kweli tunakushukuru sana. Tunasema asante, jambo hilo ulilolifanya, basi Mungu mwenyewe ndiye atakayeweza kukuendeleza, kukuongeza, kukupa afya na nguvu ili uweze kuendelea kufanya na mahali pengine.
Basi bila kupoteza wakati, naomba nimkaribishe aweze kusema japo kidogo kwa nini yuko hapa na kwa nini ameamua kuja kushirikiana na sisi. Karibu sana dada.
Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za saa hizi. Awali ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, afya pamoja na kututoa Dar es Salaam kuweza kuwa mkoa wa Katavi, lakini pia ametupigania, ametulinda mpaka hivi sasa. Kile tulichokusudia kuja kukifanya hakika kimefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuliko tulivyotarajia. Makofi makubwa kabisa kwa ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, naomba niishukuru serikali ya mkoa wa Katavi. Kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa kabisa, serikali ya mkoa pamoja na manispaa ya Mpanda. Tunashukuru sana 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 kwa mapokezi na ushirikiano mkubwa mliotupatia. Mimi kwa jina naitwa Joyce Kiria, ni mkurugenzi wa shirika la haki za wanawake kwa kifupi HAWA, na tunafanya kazi ya kuhakikisha wanawake wanatimiza malengo yao pamoja na wanawake wa kesho, wanawake wa sasa na wale ambao kesho na kesho kutwa watakuwa mama. Ninamaanisha wasichana, mabinti zetu ambao hivi sasa wako mashuleni wanasoma, wanakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo ni jukumu letu kushirikiana na jamii kuwalinda ili hao watoto wetu wafikie malengo. Lakini kwa wanawake ambao wanapitia changamoto mbalimbali za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii, tunashirikiana ili hao akina mama waweze kutimiza malengo yao. Ndugu mgeni rasmi, kwa nini tumekuja Katavi? Tumekuja kwa sababu kwanza tuko katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo sisi tuliona kama wadau wakubwa katika kuhakikisha watoto wanafikia ndoto zao. Kuna tatizo kubwa sana mkoa wa Katavi ambalo limetajwa ni mkoa unaoongoza kwenye mimba za utotoni. Kwa hivyo tukasema katika kuadhimisha, sisi tutapambana tuweze kuja mkoa wa Katavi ili tuanze kushirikiana kutoa elimu kwa jamii na kuhakikisha tunafuta kabisa tatizo hili la mimba za utotoni. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa sana Ya kwamba hayo maadhimio yetu yameweza kufikia malengo kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Katavi. Tunashukuru sana, tunaomba utufikishie salamu kwa mkuu wa mkoa ambaye alitupokea toka tulivyofika na akaweza kutupa ushirikiano, kutukutanisha na watendaji wote wa serikali, na hakika wametupa sapoti kubwa ambayo hatujawahi kuipata katika mikoa mingine. Tunashukuru sana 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 mkoa wa Katavi. Tutakuwa mabalozi ili kwamba pamoja na changamoto ya mimba za utotoni iliyopo, lakini tuone fursa nyingi zikiletwa katika mkoa huu wa Katavi. Sisi tunaahidi ya kwamba pamoja na changamoto hii ya mimba za utotoni, lakini tunauona mkoa wa Katavi ukiwa ni mkoa ambao una fursa nyingi sana. Changamoto ndogo iliyopo ni ya barabara, ambayo tunahakikisha kupitia vyombo vyetu vya habari na platform tofauti tofauti, tutaendelea kuhakikisha tunaiomba serikali iweze kurahisisha miundombinu ili wawekezaji waweze kufika kwa wingi, ili maendeleo ya Wanakatavi yaweze kwenda kwa kasi tunayoikusudia, kasi ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingependa kusema mengi, lakini niseme kwamba kama ulivyojionea makundi tuliyokutana nayo ya wanafunzi, bodaboda pamoja na wazazi, kwa kuanza hayo ndio tuliweza kuyafikia, lakini tunaamini kama tulivyokuja na kauli mbiu kwamba kwa pamoja tutaweza kutokomeza mimba za utotoni, basi isiwe leo ni mwisho. Tunaomba muendelee kutupa ushirikiano ili tuweze kuja mara kwa mara kuhakikisha hii elimu tunaipeleka mpaka pembezoni. Tumekuja tukafika maeneo ya mjini, lakini siku zote mwanzo ni mdogo na mwanzo ni mgumu, lakini tutakapoendelea tutafika vijiji vyote, tutafika vitongoji vyote, tutoe hii elimu ili tuweze kuondoa tatizo hili. Na imani yote waliotuahidi kupitia mabango hayo ndio tutakayoyaishi, na kufikia mwakani tunapoadhimisha tena siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, basi Katavi tuwe tumeitoa kwenye namba 1 katika tatizo la mimba za utotoni.